Tusuke mabele hanyango, tusuke mabele hanyango. Tusuke mabele hanyango, tusuke mabele hanyango, tusuke mabele hanyango.
Mganga. Mganga.
Nishakusikia.
Hodi.
Karibu. Karibuni kabisa. Karibu kabisa, karibu.
Mganga habari?
Salama.
Mganga kwema?
Kwema kabisa.
Ah bwana mganga, mimi naitwa Cholo Anta.
Mganga, sisi tumekuja hapo tuna shida.
Ndio.
Hatujapata watoto miaka 5 sasa kwenye ndoa.
Kwa shida yenu watoto hukupata.
Mganga, huu mwaka wa 5 sijapata mtoto hadi leo. Natibulika usiku kucha, mke wangu namfiligisa kweli kweli. Soma siala.
Mume wangu halali kabisa.
Unataka kuniambia jana na kesha anakupombe anakuprimbisi?
Ndio.
Kweli? Anapambu. Vizuri kabisa.
Mimi nakesha mzee, mimi niko vizuri.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ndio, ndio.
Inabidi huyu binti nimwekee mbegu zangu ili aweze kupata watoto.
Mbegu?
Ili aweze kupata watoto.
Mmiminiaje sasa?
Yaani inabidi wewe nikumiminie mbegu zangu ndo watoto wanapatikana.
Sasa unamiminia vipi? Sijaelewa, unazimimina kama kwenye kama maji au unafanyaje? Yaani sijaelewa.
Hiyo najua mimi.
Eh?
Najua mimi hiyo.
Unajua wewe?
Kama kweli.
Ah, hamna kweli bwana, atakumwagaje mbegu bwana, mwaguzi wapi utamwagiaga vipi hapo?
Wewe kijana sikiliza, umekuja hapo unataka mtoto utaki?
Mganga, mimi nataka mtoto lakini mkumwagia mbegu mke wangu inamaanisha utakutembea naye, si ndio?
Ndio. Sikiliza, na ukipiga kelele na kuzimisha hapa miaka buku, na siku ya ukiamka unakuta watoto wamepangana hapa hata 100.
Kwa sasa mganga unamaanisha nini?
Nitakuloga toka nje mimi nimwagie mbegu hii.
Mimi labda niseme tu kitu hakiwezekana, acha niende.
Mume wangu kalete chombo.
Wewe baki hapa.
Kalete chombo.
Wewe nakumiminia mbegu.
Sio chombo.
Toka bwana. Toka. Nakumiminia mbegu. Wewe toka, toka. Njoo nikumiminie mbegu hapa.
Mbegu.
Nakumiminia mbegu upate watoto na wewe vipi?
Mke wangu lala tu hapo
Lala wewe. Nakumiminia.